Bianca. Bianca. Bianca, sinakuita. Kwa hiyo unanisikia tu afu umeniignore, sio?
Jamani. Hebu sema unachotaka kuniambia.
Yaani mke wangu sasa hivi ananivua nguo mke wangu. Yaani mambo nayosikia huko nje mke wangu unavyonifanyia ni hayaendani hata na wewe kabisa mke wangu.
Unajua nimekaa hapa na kusikiliza nikajua hata unavyoniita kuna kitu cha maana unataka kuniambia. Kwa hiyo unavyosema hivyo tuachane. Unataka uniache mimi afu umwachie nani kwa mfano?
Yaani wewe mke wangu kunifanyia mimi, mke wangu unanicheat wewe mke wangu. Yaani mke wangu wewe kunisaliti mimi cholo leo mke wangu. Yaani mke wangu mimi isitoshe, yani marafiki zangu wa karibu wakina Ize, wakina Side, wakina Abdara pale Shoshaini wote wananiambia kwamba wewe mke wangu unanicheat, unanisaliti. Na saa nyingine wananicholesha, wanakucholesha kabisa. Sema ambao upo wewe. Nakuja tunapishana kwamba mlikuwa na mtu wako mnakunywa bia sio na nini, nafika bahati nzuri sikukuti. Sasa mke wangu nimechoka nayo nifanyia haya. Wewe hauwezi kunidanganya.
Yaani unajua nilikuwa nasoma kitabu hapa afu kina vitu vya msingi sana. Sasa nimeacha hichi nikusikize unachotaka kusema. Kisa mwisho wa siku naona kama ni upuuzi. Unajua ushaanza kuwa bwege wewe.
Wewe mke wangu leo unaniita mimi bwege wakati ulikuwa unaniita.
Ndio nishakwambia ushaanza kuwa bwege. Ushaanza kuwa bwege nakwambia. Ushaanza kuwa bwege kabisa.
Wewe mke wangu unaniita mimi bwege leo.
Sasa ujioni eh?
Bwege si mbunge mke wangu. Ulikuwa unaniita my soul, my sweetheart, my oxygen, leo unaniita bwege.
Sasa muda wangu.
Wewe mbunge bwana.
Jamani, wewe vipi tena hiyo element?
Mke wangu si unajua tena naona usiku kuna mambo mengi. Kuna accident nyingi kwa inabidi tu kuna malodi sign, malodi accident, inabidi nivae helmet nijikinge na ajali. Ila
Unajua chuo mimi kwamba ushaanza kuwa bwege, ushaanza kuchanganyikiwa, unanibishia.
mke wangu najilinda na ajali za usiku, usiku kuna mambo mengi mke wangu.
Hebu acha ubwege kavue hiyo element. Wewe vipi?
Mke wangu ndo anafanya kama ndo wewe ndo unanifanya mpaka nachanganyikiwa sasa mke wangu.
Kavue bana. Jamani. Jamani. Cholo. Cholo.
Mm?
Hebu amka bana, usifanye unisikie.
Nini?
Sikia. Hivi vyombo nitangia jana mchana. Naomba nikirudi nisivikute.
Wewe nenda bwana kazini, wewe ishakuzoea mambo mengi.
Nisivikute.
Kwa mimi sioni kama vichafu jamani. Ah. Wewe uko unaongea sana mambo mengi, usiende kazini kwa mimi sioni kama vichafu.
Ndio nimeshasema nisivikute.
Watu asubuhi wamelala, mnaanza kuwasumbua. Shida nini jamani? Bwana nyinyi mmelala mmetulia vizuri.
Mbona mimi kubishana na yeye siwezi?
Ah.
Nisivikute vyombo hivyo. Umenisikia lakini?
Usiende mama. Hello baba. Vipi mzima? Ah, bado umelala? Ah, sikia. Fanya uamke. Fanya uamke ujiandae haraka uje huko.
Yaani nimekuandalia kitu kizuri sana mpenzi wangu. Ah, wewe sitaki kujua, ukija huku utajua ni kitu kizuri, yani kizuri yani. Yaani wewe njoo tu utajua mwenyewe. Ah, okay, chapu sasa dakika 5 tu. Ah, fast wewe jiandae, yani utakuja utakula huku kila kitu yani. Sasa unajua ubwege naye kaondoka au naye. Ah, wewe unamhofia yule hamna kitu yule kikaragosi tu yani mwenyewe yani si nikwambia nampiga tu hela lakini mimi nakupenda wewe. Sasa je, fanya uje. Niamini. Okay, fine. I love you.
Ushaanza mambo yako.
Wewe tulia, kwani hela sikutumii? Sasa sikia, nina mpango wa kutafuta nini zile Brazil yani.
Nini tena? Jamani. Jamani, mbona nagonga sana? Choo, umelala?
Nipo nafanya fanya usafi mke wangu, unajua tena.
Jamani, vipi tena?
Hamna, wewe usiniambia nifanye fanya usafi nini humu ndani. Mimi sasa unajua mke wangu nilikuwa nimelala, uliniacha nimelala hapa.
Aya, mi Cha. Hilo blanketi jamani.
Ah, sasa unajua mablanketi yetu mazito haya.
Ndio unahangaikaga hivi.
Unajua ukianza kuyatandika tena na.
Unahangaikaga hivyo kuko.
Yaani wewe kitabu tu inafanya rudi huko. Kwa hiyo ufanye kazi unafanya kusoma tu vitabu huko ofisini.
Cha muhimu bado.